Wafanya biashara ndogo ndogo mkoani Shinyanga wamezitaka taasisi zinazojishughulisha na utoaji wa mikopo ya fedha kupunguza riba pamoja na kutoa motisha kwa wajasiriamali. Katika ukumbi mdogo wa taasisi inayojishughulisha na utoaji wa mikopo tawi la Shinyanga, Bi Hilda Mahemba na Mwanamvua Rashid, baada ya kutunukiwa vyeti kama wajasiriamali bora, wameelezea furaha yao na jinsi walivyonufaika.
Waweze kuiga mfano wa Nyihita Zanzibar, kwa sababu wao wanawajali sana wateja wao, wanawapa motisha, wasibane sana motisha. Lakini saa nyingine ni sisi wenyewe wajasiriamali ndio tunakuwa tunakimbia tukishakopa. Kwa hiyo watu wanakuwa hawana moyo wa kuweza kutoa vyeti, lakini toka hawa wamekopa, sidhani kama mtu ameshakimbia, labda wanachelewesha kuleta nini ile fedha rejesho.
Shabani Ramadhani, ambaye ndiye meneja wa moja kati ya taasisi zinazotoa mikopo kusaidia wajasiriamali hao, amesema kutolewa kwa vyeti kwa wajasiriamali hao ni kutokana na umakini wa kuzingatia elimu ambayo wamekuwa akiwapatia jinsi ya kulinda na kuendeleza fedha zao, hali inayopelekea kunufaika na fedha hizo.
Kwa nini leo tumeweza kuwatunuku wateja wetu bora wa mwaka 2016 2017? Sababu ni kwa sababu zifuatazo. Kampuni yetu inahusika kwanza na utoaji wa elimu pamoja na mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali. Tulipofika Shinyanga, tuligundua kabisa kwamba kuna upungufu wa elimu kwa wajasiriamali. Tulijitahidi kuelimisha na kukaa nao, lakini sambamba na kuelimisha tuliweza kuwapa mikopo. Leo tangu tulipoanza mwaka jana mpaka kufikia leo, kuna watu ambao tulianza nao tukaona wamefanya vizuri, wameweza kuelewa kitu ambacho tumewafundisheni, wametumia ile elimu, wamenufaika. Sasa kama wao wamenufaika, lazima na sisi tuonyeshe kwamba tuko pamoja na wao kuweza kuwa promote zaidi, wasivunjike moyo. Lakini kufanya hivi itawasaidia na wengine wale ambao wanavunjika moyo kuiga au kufata ile mienendo ya watu ambao tumeweza kuwatunuku vyeti leo pamoja na zawadi.
Aidha, mgeni rasmi katika hafla hiyo Prudence Kweyamba amewataka wajasiriamali hao kuwa waaminifu na kutumia vyema fursa hiyo ya elimu ambayo wamekuwa wakipatiwa ili kukuza thamani ya biashara zao.
Hiyo ndio uzuri wa Zanzibar kwamba inatoa na elimu ya ujasiriamali. Ufanye vipi kuwa na wateja wako. Kuna watu wengine sasa hivi unakuta hadi ana namba za wateja wake. Jamani, leo nimeleta dagaa. Wanasema dagaa wanaoanikwa kwenye nyasi hawana nini? Hawana mchanga. Sasa anapoongelea kwamba hawana mchanga, anatoa sifa za bidhaa zake tofauti na za yule ambaye asema vipi nikuletee. Inaona mtu ukishamkumbusha hivyo, hata kama alikuwa nazo, niletee. Na mimi ulioniletea, mtu akija akala nyumbani kwangu asema, dagaa hizi nzuri umenunua wapi? Kwa fulani. Tayari nimekuongezea soko, si ndio?